What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, bwana, karibu sana mtazamaji wa Manara TV, trending za kibabe on air. By the way, leo ni siku nzuri sana, Friday fulani hivi ambayo inakuwa na mambo mengi sana. Mimi naitwa Jan G's, man of the match, toto dogo ananiita baba. Lakini nipo na mwanangu hapa.
Oh, ya unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi.
Hoptag TZ kutoka Manara TV, kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa kwenye kipindi namba 1 Tanzania, trending za kibabe.
Oi, oi. Za kibabe.
Yes, Hoptag TZ pamoja na mnyama mkali Janjizi.
Right. Eba. Oi. Yes, bwana, unaenda break fupi, baada ya kurudi tunaenda kucheki yale matukio ambayo yamemake headlines kwenye upande wa Tanzania.
Yep.
Oa. Hey, Instagram kimewaka. Mambo ni mengi, mambo ni fire. So stay tuned.
Yeah. Msiondoke. Yes, tumerudi tena Hoptag TZ pamoja na Janjizi. Kipindi ambacho unatazama hivi sasa live kabisa kupitia Manara TV ni trending za kibabe.
Oi, oi. Za kibabe, right.
Tuna segment tatu kama kawaida, Tanzania, Afrika na duniani. Mimi na wewe tunaua segment mbili, Tanzania pamoja na Afrika.
Tanzania pamoja na Afrika, yeah.
Alafu Mnyamwezi.
We ni wonder. Nitakuja kumaliza kwenye upande wa duniani kule.
Yes, upande wa Tanzania tuna story kubwa mbili. Yes, story namba 2 ni kuhusiana na CEO mwenyewe wa Manara TV, Haji Sunday Manara. Yuko katika tour yake huko Marekani, Manara TV World Tour.
Yes.
Amefika pale wanapaita Hollywood. Hollywood. Umeona, yani sehemu fulani hivi ambapo filamu kubwa zinaandaliwa pale, lakini kuna sehemu ambapo kuna nyota.
Mnyamwezini.
Kuna nyota fulani hivi, yani ukiwa na jina kubwa au umefanya kitu kwenye industry ya burudani, wanabandika pale jina lako kwenye hizo nyota. Hilo eneo liko pale Hollywood.
Kinyamwezi kabisa, yeah.
Umeona sasa amefika hapo, na alipofika akakumbuka kukumbushia kitu kimoja. Na akasema kwamba kwa nini wasanii wa Tanzania hatuoni majina yao yakibandikwa sehemu kama hizi. Hapo hapo akasema kwamba kwa nini wasanii wa Tanzania hawafikii mafanikio makubwa yani kimataifa, kwa mfano
Kwa ngoja, kwa hiyo Tanzania nzima hakuna jina ambalo lipo pale.
Hamna.
Okay.
Hamna. Alafu akasema kwamba kwa nini basi tuachane na majina kuandikwa pale. Maana walioandikwa pale watu wakubwa, Michael Jackson pale na Manara karekodi kabisa ili kuonyesha utofauti wa Manara TV pamoja na watu wengine.
Okay.
Akasema kwa nini hata Grammy tu amchukui? Akasema kwamba kuna matatizo kadhaa ambayo yanasababisha wanamuziki wa Tanzania wasifike mbali. Kwa mfano chuki, mtu anaweza kawa anatoboa kwa level fulani tu mnaanza kumshusha. Akazungumzia vitu vingi sana. Lakini wewe unajua bosi uko karibu sana na Diamond Platnumz. Watu wengi wamesema kwamba hebu anza na huyu mwanao rafiki yako Diamond Platnumz. Unahisi Haji amekosea kwa kusema kwamba Tanzania hakuna msanii ambaye yuko katika level hiyo, wakati Diamond ni mwanae na anamkubali sana. Hata alipokuwa na show pale Detroit alisema kwamba Diamond ndo msanii mkubwa Tanzania. Uhisi kama labda amemsaliti hivi?
No, sio kumsaliti kwa sababu lengo la Watanzania ni kuona mziki wetu unafika katika namna ambayo ni nzuri sana. So ukitaka kupambania kitu alafu ukawa unaweka matabaka, tayari utakuwa kuna vitu ambavyo unakuwa unavitoa nje kabisa ya mipaka. Kwa hiyo tuanzie hapo, kuna kauli ambayo anasema kwa nini majina ya wasanii wa Tanzania pengine yalitakiwa kuwepo lakini hayakuwepo pale. Tunakuja kuna sababu ambazo amekuja kuzitoa hapo katikati kwamba moja kitu ambacho amekiona ni chuki, kwamba msanii anafanya vizuri lakini wewe unatamani kumshusha ili ufike pale, na hata ukifika pale huenda basi ukawa unaonesha, lakini sio katika hali ile ambayo wengi wanaitarajia.
Chuki.
Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakiona kwa upande wa kwanza kabisa, ushirikiano. Siku moja hapa waache kuongea bwana, tushirikiane tushirikiane, lakini mwisho wa siku mambo yanakuwa kimya. Ukiongelea kama watu wa mbele huko kuna ushirikiano sana, unakuta lebo na lebo inashirikiana, inaungana, wanatoa kitu, mambo yanakuwa vizuri. Kibongo bongo hapa hicho kitu unahisi kinaweza kikatokea, yani katika namna ya kawaida pale kuna Con Gang msanii au sio Ibra pamoja na Zuchu kutoka WCB wametoa ngoma, kuna namna ambayo unaiona. Kwa hiyo vitu kama hivyo vya ushirikiano inabidi watu waangalie. Kama mwenzako anafanya vizuri, mpe support, lakini majungu tupunguze, kwa sababu vinaendelea kushusha muziki wetu, hapo inakuwa sio picha nzuri. Ndo kama hivyo. Mi binafsi imenikata sana kuona msanii hata mmoja kutoka Bongo hakuwepo, ijapokuwa pale waliokuwepo ni manguli, lakini kwa nini?
Au sio? Maeneo kama hayo pale hayupo.
Kuna namna, kwa sababu Bongo kuna wasanii wengi. Kwa ni kitu ambacho kinahuzunisha sana.
Yes, kwa hiyo tufanye namna gani, yani mbali na point ambayo ametaja Haji, wewe unahisi kwako binafsi, yani point ambayo haizungumzii sana. Unajua mara nyingi tumezoea kusema hayo mambo sio kushirikiana sio nini. Unahisi kuna kitu gani bado hakielezwi sana kinaweza kuwa solution katika muziki wetu?
Kitu ambacho nakiona kwa upande wangu ili tatizo pia liondokane, kwanza kabisa mimi naamini sana katika kuumiza kichwa. Kuumiza kichwa, lakini pia katika namna ambayo ukiwa unatoa kitu lazima uwe na target ambayo wewe umeiweka. Hiyo target yako pia hii ina malengo ambayo yatasaidia hiyo target kufikia. Kwa sababu unaweza ukawa umeumiza kichwa ukawa na project nzuri, lakini haujajua namna ya kuifikisha sehemu ambayo wewe unataka, ikaishia njiani. Kwa hiyo hapa naongelea nini?
Yeah.
Watu wanaokuzunguka, branding, the way unajiintroduce katika muonekano wa huko nje itakuwa katika namna gani. Lakini kitu kingine ambacho pia nakiona ni kwamba unapopata nafasi ya kufanya collaboration na msanii mkubwa, basi itumie katika namna ambayo ni nzuri. Mfano mzuri, hata kama huenda jina lake mtu kama Rema jina lake halipo, lakini siku ambazo zinakuja basi huenda jina lake likawepo, kwa sababu umeona amepata chance ya kufanya Calm Down Remix na Selena Gomez, alafu umeona kweli imeenda mpaka sasa hivi Afrobeats chart kule bado inaendelea kukimbiza namba 1.
Na Selena.
Kwa hiyo unaona kabisa hata kama sio leo, kwa ajili ya future kuna kitu ambacho kitamjenga huyu mtu na kesho atakuwa mzuri sana. Kwa hiyo licha ya ubunifu ambao tunaufanya, lakini pia branding ya vitu vyetu, kuweka mipango mikakati. Tuachane sana hizi mambo za YouTube sijui nini. Watu wana ma Spotify huko, watu wana
Uchawi. Uchawi vipi? Hivi hatuwezi kutumia uchawi kufika mbali kimuziki?
Kama ingekuwa ni uchawi, mimi nadhani watu wengi wangekuwa wametoboa. Kwa mfano kama Bongo, sehemu kama wanaita Sumbawanga, wangesema kama ni uchawi, wangekuwa na vitu vingi ambao ni bora.
Yep.
Ukiangalia kwenye huo usijui muziki, yani kitu chochote ambacho wanaona kwao kitakuwa kizuri, wangekuwa wametoboa. Lakini sasa ukianza kufanya hivyo bado itakuwa inashusha. Kuna sehemu pia zinaaminika huko duniani kwa uchawi, lakini bado hamna kitu. Kwa hiyo uchawi ni wewe ambavyo utafanya vitu vyako viwe katika njia ambayo ni sahihi, kama hivyo ubunifu, lakini pia kubrand vitu vyako katika namna ya kufika mbali. Watu wanaokuzunguka wanakupa support gani? Yaani wote tutazunguka, lakini bro, everything is all about money. Yaani kama hela ya kufanyia hivyo vitu ni ndogo, hauwezi kufika.
Au sio?
Umeona? Kwa hiyo ni katika namna hiyo hapo.
Yes, mpaka hapo tuna la ziada katika story namba 2, labda kama una chochote cha kumaliza.
Na cha kumalizia hapo ni kwamba ushirikiano tujenge, lakini pia tuwekeze katika kila ambacho tunakifanya ili muziki wetu uendelee kufanya vizuri. So tukija kuna story namba 1. Bwana, hili ni vuguvugu la nchi.
Hey, oya.
Ukisikia vuguvugu la nchi ndio hili hapa. Bwana, kuna story kubwa sana ambayo ina trend huko mitandaoni, na kikubwa ni mabishano baina ya watu kadhaa, ambapo story kabisa kuna chimbo lake ilianzia kwa Abigail na Marioo, lakini likaja kwa Gigi, Zuchu pamoja na Mange, watu watano.
Damu itamwagika. Yep. Yaani ilianzia wapi?
Sasa kwa kifupi story ambapo imeanza ni kwamba kuna kipindi fulani Abby Chams pamoja na Marioo walitoa ngoma ambayo inaitwa Nani. Alafu baadaye kuna ngoma nyingine ilitakiwa itoke, lakini badala ya kutoka yeye na Marioo ikatoka ngoma ambayo inaitwa Love Song, ambapo ndani yake amesikika Alikiba. Lakini sasa kwa kigezo ambacho yeye amekizungumzia Abby Chams, anasema mle ndani hakustahili kukaa Alikiba. Yeye ndo alitakiwa kukaa yeye.
Alistahili kukaa yeye.
Kwa hiyo akatafutwa na Mange, wakapiga story. Baada ya story kwenye app yake huko, dada wa taifa, stories zikapigwa nyingi, lakini moja kitu ambacho alifunguka ni kwamba yeye mwenyewe alishangazwa na kuto kuwepo kwenye hiyo nyimbo kwa sababu alipigwa hivi sana.
Dada wa taifa mwenyewe.
Baada ya hapo sasa ikaja clip nyingine ambayo ilikuwa inamuonesha Marioo akiwa anazungumza. By the way alifanya interview na Wasafi kupitia Refresh, akafunguka kusema kwamba yeye ndo alikuwa ni mwenye nyimbo. Kwa hiyo ndo alikuwa na maamuzi ya kumweka nani na nani. Kwa hiyo kwanza
Kumfuta sio nini yote.
amekuwa disappointed sana na hicho kitu na amejuta sana kumshirikisha katika mambo yake, yani kumsupport na kusema kwamba akirudia tena kuzungumza kitu yoyote kuhusiana na hiyo harakati atamfanya kitu ambacho hajaiona.
Sasa kitu gani wewe unahisi anaweza kumfanya?
Of course sijui itakuwaje katika mazingira hayo, lakini sasa tutakuja kuidiscuss hiyo aliyosema itakuwaje, lakini baadaye Gigi akaja akaukamata mkoba akasema bwana akaununua akamwambia bwana mimi bwana nitamtetea Abby Chams na hicho ambacho kimetokea mimi nitakivaa njuga, kwa sababu yenyewe inaonekana kama namuonea tu mtoto mdogo, watu bado mdogo na vitu vingine kama hivyo.
Yaani unajua watu wanajua kununua ugomvi ujue. Haumuhusu wala nini?
Bwana katika kuongea ongea hivyo Mange akaona sasa hapa huyu mtu mnamtetea bure, lakini kuna vitu ambavyo nyie hamvijui. Akaja naye akaununua ugomvi sasa. Akamwambia sasa wewe mimi ndo namtetea Abi, chochote kitakachoendelea basi mimi nitakuwa nahusika. Akaja akaununua ugomvi. Kwa hiyo sasa ugomvi uka switch kidogo, ukatoka kwa Marioo pamoja na Abby Chams ukaingia kwa Gigy Money pamoja na Mange Kimambi.
Yep.
Stories zikawa nyingi sana kutupiana maneno, lakini ndani yake akaja akaingizwa paka Zuchu ndani humo.
Yaani ni watu ambao husiani kabisa, ni kuanzia Abby Chams, Marioo.
Ni watu ambao yani story huko. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimezungumziwa pale. Mange akasema bwana Gigi pamoja na Zuchu wanamgombania Diamond, akarelate matukio pale hivi, Zuchu akaja kufunguka kwamba bwana mimi sigombanii na vitu vingine kama hivyo, lakini stories zimekuwa mingi sana. Sasa kwa kuzichambua, tukianzia na engo ambayo Marioo amesema kwamba amejuta sana kumsupport Abby Chams, lakini kama akirudia kuongea maneno ya design hiyo basi atamfanya kitu ambacho yeye mwenyewe ataona kinafaa, yani in short kitakuwa ni kitu ambacho hajategemea, kibaya. Hii kauli kwa upande wako kuna namna gani imekaa?
Kwenye kitu kibaya kumfanya hapo ni uongo, hawezi kumfanya chochote. Na ubaya ametangaza public kabisa, serikali imesikia. Kwa kama kuna chochote kibaya kitamkuta basi watamdaka Marioo. Alafu unajua kugombana na yule mtoto, nimeona kuna watu wengi wamekuja kumtetea, wengi wakisema kwamba mtoto mwenye mbona mdogo sana. Yaani dogo ametimiza si miaka 20, si 21, si 20 juzi juzi.
Of course, ni sasa hivi ana switch huko.
Sasa linganisha huyo, linganisha na Marioo. Marioo amemzidi zaidi ya miaka 6 7.
Kwa kitendo ambacho amekifanya Marioo, kesho Abby Chams akakamatwa na kesi labda amepigwa na chochote ambacho kimemuumiza.
Si wanamdaka. Sasa amesema atafanya. Kwa hiyo nimeona pia kuna Agrey amemtetea, amesema kwanza hamjui kuimba, yule mtoto ndo anajua kuimba, anajua key, anajua nota, anajua vitu vingi sana. Nyie ni ujanja ujanja tu mmeingia kwenye game.
Lakini watu pia wamesema love song ambayo Abby Chams yupo ni kali zaidi kuliko ile ambayo King Kiba yupo.
Ndo kali. Unajua hata mimi nimesikia ile Alikiba imepoa sana. Huyu Abi kidogo kuna namna kwa sijajua sasa kwa nini labda alimfuta huyu dogo.
Kuna namna ilikuwa imechangamka.
Labda Alikiba alisikiliza ngoma akaikubali akasema acha niingie. Alafu Marioo alivyochekecha akasema hii ngoma nikitoa na huyu inaweza kawa nomo, lakini nikitoa na Kiba.
Lakini sasa sababu ambazo zinasemekana watu wengi wamezichimba huko na tumezipata katika vyanzo mbalimbali ni kwamba Kajala naye amehusishwa katika mchongo mzima ambao ulikuwa unaendelea hapo, kwa sababu unaambiwa mwanzoni wakati Marioo anaanza mahusiano na Paula, kuna namna fulani alikuwa na bondi, alikuwa na bondi.
Walitofautiana. Kwanza kuna siku walitofautiana Paula pamoja na ule mtoto. Yaani familia ile pamoja na ule mtoto walitofautiana, kitu kama hicho.
Sasa yeye yeah, trace back matukio hapo unaambiwa ni kwamba Paula nani mama yake Paula Kajala akaja akazungumza na Marioo kwamba ukiendelea na hii huu mtu mahusiano, mimi mwanangu huku utakuwa sihitaji uendelee naye.
Kajala.
Kwa hiyo ikaonekana kama
Unajua nani kwenye ile ngoma ya nani ilisemekana kwamba Marioo huenda ana nani. Kwa kuna namna ya.
anafanya jambo. Kwa hiyo mwisho wa siku akapigwa biti, alafu ikaonekana kama kuna mazingira ambayo sio. Kwa hiyo inaonekana pia mama mzazi amechangia hiyo mtu kutoweka, na vita bado inaendelea.
Lakini amekanusha akasema yani kwanza mimi mwenyewe mimi na muziki wapi na wapi? Muziki wenyewe siujui.
Amekanusha mara ngapi?
Naanzaje kufuta yani, naanzaje kumfuta mtu yani? Ya amekataa kabisa.
Kwa hiyo mambo ni mengi sana, lakini kitu ambacho nakiona mwendelezo upo, so tusubirie tuone vitu vitakuwa ni katika namna gani, lakini kitu ambacho mimi nakiona wangeweza na kumaliza haya mambo, kwa sababu yatafichua vitu vingi sana.
Yeah.
Mwangalia mtu kama Zuchu amehusishwa humo ndani, story nyingi sana ambazo has make sense. Yeye na Gigi wanagombania, sijui story juzi ilikuwa hivi kwenye event, wakanyaje huyu akamchukua huyu akaenda akafanya hivi. Unaona kabisa ni vitu ambavyo ni vya tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakiona kwa upande wangu, kama kuna mtu ambaye anakulizima wakakaa kimya, itakuwa hoji sana.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho naweza kuongezea kwenye story hapo?
Mi sina cha kuongezea zaidi tu. Twende kwenye short break, baada ya kurudi tunaendelea na story ambazo zimemake headlines katika upande wa Afrika.
Tutaenda kucheki na zile. Right. Yes, bana, bado tunaendelea na trending za kibabe kutoka hapa studio, na sasa hivi tunaenda katika engo ya Afrika, tunaenda kucheki zile ambazo zimebang sana katika mitandao ya kijamii. Tiger TZ, kuna kitu gani huko Afrika?
Bana, album inaitwa I Told Them. Kutoka kwa mwamba kabisa, Burna Boy.
Niliwaambia. Alright.
Ni album ambayo inaendelea kufanya vizuri sana. Tumeona kwa sasa inashika namba 5 katika ile chart ya US iTunes. Umeona bana chart za iTunes upande wa USA kule. Umeona bana imeshika namba 5, yani katika album zinazofanya vizuri kule. Na yenyewe ipo.
Na hiyo ni kutoka Afrika. Hapa tunaongelea sasa katika engo ya ukubwa.
Ni kutoka Afrika. Unahisi Burna Boy kitu gani kimembeba hasa mpaka album kuingia kwenye chart kubwa kama hiyo iTunes?
iTunes. Oya.
Of course tutaongea mengi sana, lakini kitu ambacho tunaweza tukakizungumzia ni marudio tu, kwa sababu ukiangalia watu wengi ambacho wanakifanya ni kwamba tutaongea yote, lakini kikubwa ni uwekezaji katika hicho ambacho wewe unaenda nacho. Ukiangalia mtu kama Burna Boy tayari amesha invest kwa yani kabla album yenyewe haijatoka, kuna namna mazingira aliandaa kwamba hapa nikitoka step hii nitaingia hapa, nitaingia hapa. Kwa kabla hivyo vitu hujaviweka katika namna ambayo itaendaenda tu, inabidi wewe mwenyewe uandae. Kwa hiyo kitu ambacho ni kipo ni kwamba wakati anatoa album yeye mwenyewe alikuwa na target ambazo zilikuwa hivi wazi. Lakini ukiachana na hiyo pia ukiangalia magoma ambayo yapo mule ni magoma ambayo yani ukiyasikiliza leo kesho uchoki. Kwa sababu kuna album nyingine unasikiliza nyimbo lakini baada ya wiki mbili unajua kabisa hii nyimbo hapa hamna kitu.
Yeah, uchoki kabisa. Hamna kitu.
Lakini ukiangalia yeye ni nyimbo ambazo zinasikilizika katika namna yoyote, alafu harakati zinakuwa vizuri sana.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini hata collab pia zimemsaidia za nje huko. Kwa hiyo ni namna ambayo amejipanga na tuendelee kutegemea mazuri sana kutoka kwa Nigeria, kwa sababu bado anaendelea kuweka records ambazo kibongo bongo hapa itachukua time sana mpaka kufikia huko.
Ni vigumu sana. Mpaka hapo watu la ziada. Hope Tiger TZ pamoja na Janjizi, kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa ukitazama live kabisa saa 12 jioni. Tulikuwa hapa GSM floor namba 3.
Right.
Kila siku tuko hapa, of course ni GSM Home, sehemu pekee ambayo wanauza vitanda, makabati, makochi, samani za ofisini lakini pia za nyumbani.
Nyumbani yo.
Yeah, kwa bei nafuu kabisa unajipatia hapa, lakini kuna punguzo, yani ukija hapo kuna punguzo mbalimbali, yani hapo unakuta asilimia fulani imepunguzwa.
Yeah, of course.
Yeah, kwa hiyo ni unyama mwingi, ukija hapo utajipatia vitu vingi.
Yes, bwana, wadhamini wengine ambao wanatudhamini hapa ni Clear Optics. Hawa jamani wauzaji wa miwani, saa kali pamoja na perfume. Wanapatikana hapa Salamanda Tower, ground floor kabisa pale, ukiingia mkono wako wa kushoto utashine pale Kinyamwezi. Lakini wengine pia ni Flawless Body Care. Unaenda kupata vitu tofauti tofauti, nguo, mashati makali, jeans kali, inakuwa Kinyamwezi sana. Lakini sio hivyo, tuko na mafuta ambayo unaweza ukapata pale ngozi yako ikawa safi kabisa. Yes, bwana, hizo zilikuwa ni kutoka Tanzania pamoja na Afrika.
Yep.
Then baada ya hapo twende tukaangalia international huko. Whitney Wonder ataenda kufanya nini?
Yeah, Whitney Wonder. Oh yeah, leo kapendeza kinoma.
Ho ho.
Yeah, so
Right.
Hello, what's up everybody? Ebana, the weekend is here and the weekend has just begun, end of month. Watu kama mifuko ina kibunda and then boom we go. Weekend itakuwa ndefu sana. Anyways, bana, karibu kupata habari zinazo trend mitandaoni and of course upande wa international. When I say international, wenye visa pekee ndo wananielewa. And kama wewe umesubscribe na Manara TV tayari umepata visa. Here we go. Bana, kwa upande wa nje ya mipaka ya Tanzania kuna story ambayo ina trend sana kuhusu Drake na show zake, lakini pia mambo ambavyo yameenda mbali mpaka ile tabia ya watu kumtupia vitu imekuwa kama inamkera. Na last time I last heard kwamba kuna shabiki alimtupia kitabu and ghafla, unajua the skills akakidaka, then akamtishia akamwambia, yo, ingenipiga uso ungejua ningekuonyesha my other skills. I can not only rap but I can also, you know what I'm saying? Lakini apart from that, bana, kuna story ambayo unajua hapa Bongo pia kuna story ambayo ina trend saga, kuna saga fulani hivi zinaendelea kati ya Abigail pamoja na Mario. It's said kwamba verse ya ama ule mstari wa Abigail kwenye ngoma ya I Love You ulifutwa, yani kwamba Abigail was the first person to record the song, kuweka verse yake pale, inasemekana imefutwa. Nimesikia. Lakini sasa Abigail, you don't have to feel bad and I don't know what to say. I don't know how to say this, lakini imewahi kumtokea Drake. Sasa rapper mkubwa na mkongwe kwenye game la rap kutoka nchini Marekani, Fat Joe, amemwomba msamaha Drake. You know what he did? Do you know what he did? You don't wanna know this. Sasa bwana Fat Joe amekiri kwamba mwaka 2017 ilipotoka ngoma yake ya All the Way Up ili hit, and of course kama unakumbuka vizuri 2017 it was I'm all the way up, nothing can stop me. Yeah. Sasa ile ngoma Drake alivyoisikia akampigia Fat Joe kupitia FaceTime akamwambia, bwana bro, I wanna put some words there. Nataka kuweka verse mistari katika hii ngoma tufanye remix. You know what Fat Joe did? Alimkataa. Drake nakwambia amepiga simu sana. Yaani nakwambia hivi 2017 amempigia simu sana Fat Joe. I believe katika simu ya Fat Joe, simu ambazo alipokea nyingi zitakuwa za Drake kwa sababu Drake alikuwa anataka sana. Yaani unajua by then Drake ndo wanapanda na Young Money Cash Money wanafanya vizuri and the bro amefanya ngoma ambayo pia imeenda viral. So he wanted like, I have to put my verses here. Drake bana akachinjiliwa mbali.
Na Fat Joe. Sasa Fat Joe miaka mingi imepita, sasa hivi ameamua kuliweka wazi alipokuwa anahojiwa katika podcast moja nchini Marekani. Amesema kwamba nakiri lakini pia naomba msamaha, what I did for Drake wasn't good. Sasa hivi Drake anafanya vizuri, Mr Champagne, unajua eh? Champagne Papi anafanya vizuri, lakini ni vitu ambavyo later on tunakuja kujifunza. Kuna wasanii wengine wamekataliwa. Tunajua kama Harmonize ni mtu ambaye daily waga anazungumzia hichi kitu kwamba he was rejected in one of the talent searches za hapa Bongo, lakini akachukuliwa na Diamond Platnumz akamwamini. So you don't have to feel bad. Mlango mmoja ukifunga mwingine unafunguka. You know what I'm saying? Yeah. Story nyingine bana ni kuhusiana na French Montana. French Montana, he's from Africa. I have to tell you this. Morocco iko Africa and I believe all the people around the globe watajifunza kutoka kwa French Montana. Baada ya kupata mafanikio katika ngoma yake ambayo imetoka miaka 6 iliyopita ya Unforgettable ambayo alirekodia pale nchini Uganda na ikamletea mafanikio makubwa mpaka akapata mafanikio makubwa kwenye YouTube na views manini, unajua eh. Sasa French Montana amekutana tena rasmi na Swae Lee all the way kutoka katika kundi la Ray Shimad. Hawa hawajakutana miaka 6 iliyopita. I'm telling you, the last time wamekutana ni ile walivyokuwa Uganda, wamesaidia wamama wajawazito, lakini pia they had to record their video katika mazingira ya Uganda na wale watoto ambao wanafanya vizuri, the Ghetto Kids. Sasa as we speak, ngoma yao mpya inatoka. Ehe, ngoma yao nyingine ambayo wamefanyia Africa pia, naweza nikasema French Montana anafanya kitu kwamba giving back home, coming back to Africa is one thing ambayo watu wengi wamekuwa wanafanya, like how, but how do you come back? Sasa yeye French Montana anakuja kurecord video zake kutoka Africa to show the globe like Africa is somewhere you don't have to miss being. Sasa wako nchini Nigeria katika mazingira ya Nigeria, na nikisema around the slums, kuna ile ngoma moja ya matatizo ya kwake Harmonize alisharekodia katika mazingira hayo. Kama umeshai watch na I believe utakuwa umeelewa ni mazingira gani najaribu kumaanisha. Sasa hii ni ngoma yao mpya ambayo wamepatia jina la Wish You Well. Wish You Well is coming soon na itatolewa video soon leo. You don't have to miss this. Africa to the globe. My good names are Wid Mwando. So subscribe na Manara TV, lakini pia leave your comment, like, and don't forget to share. I'm out.